Peter Ayiro must go. Mazee, hiyo ndiyo kauli yenye wazazi pamoja na alumni wa Alliance Girls High School wako nayo. Leo kumekuwa na maandamano hapo nje ya Alliance Girls High School na waandamanaji wenye sasa ni wazazi pamoja na alumni walikuwa wanataka kitu moja, that mwalimu anaitwa Peter Ayiro achukuliwe mashtaka. Unajua noma ni gani? Peter Ayiro, waandamanaji wanasema that over the years amekuanga ana take advantage ya hao wanafunzi, amekuanga anawadhulumu, anawaassault. Yani unasikia huyu mode ni CU patron lakini anakatia mashori. Unasikia sasa vile hiyo story ni ngori, na mpaka sasa inakuja inakuwa noma, ati mpaka ana organize vile ma celebrity unachekingi zile ma weekend rally zile za CU, ati sasa Ayiro anapanga vile ma celebrity watakaa mchuo, then sasa wana assault watoto. So unasikia vile ni ngori. Hizo protest mazee ni moja zenye naweza ziita zimekuwa very successful, sababu ile kitu yenye waandamanaji walikuwa wanaitisha, which ni Ayiro achukuliwe action, Ministry of Education imesema ni aje huyu Ayiro lazima tutampunish sababu yeye ana take advantage ya watoto. Alliance Girls shule yenyewe ikibonga inasema that investigators walikuwa wamekuja bado kuchunguza hiyo story, lakini sasa ule mwalimu mwenye ako kwa interest hapa hivi mwenye sani huyu Ayiro akuwa around. Wanacheki vile ni noma. So itakuwa ni kungoja kuona Ministry of Education itachukuaje hii story ni itadeal aje na walimu wenye wako hii design. Mi mwenyewe nikibonga kama boy chuo nilikuwa hakukuwa na hizi instances zenye ati walimu wanatake advantage ya wanafunzi, but naweza taka sana kusikia especially watu wenye tulikuanga boarding, madem, maboi, mixed, kama nyinyi mlikuanga na story kama hizi zenye Ayiro mazee anazifanya, but itakuwa tu ni kungoja kuona investigations zinasema ni namna gani, tukijuanga atachukuliwa hatua gani mazee kufuata hapo hivyo mbele. But big up mazee mashori wa Alliance sababu ya kwenda kusimama na kujipigania juu.